The coastal region now, where Muslim leaders in Kwale are calling on their faithful to adhere to Islamic teachings, especially during the month of Ramadhan. The leaders are also calling on well-wishers to support the mosques in caring for the less privileged in society.
Na ndio kwa ajili hiyo twasema ya kwamba misingi hii miwili ni lazima ishikamane na Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwajilieni wenye.
They said that as they fast during this holy month of Ramadhan, they should be considerate of the learners who have been unable to attend both formal and religious classes due to money constraints. Speaking at Mamanshe Integrated School in Ukunda yesterday evening, during an enlightenment session, Ali Hamisi, who is an inspector of madrasas, said that a good number of pupils were dropping out of school.
Tunaomba pia kama kutakuwa na wahisani ambao wanaweza kuwachukua baadhi ya wanafunzi ambao kwamba wazazi wao hawajiwezi, ni wawili, ni watatu, ni wanne, ni 10, ambao waweze kuwasimamia mambo ile ya transport na mambo ya kula kwao.
Mr. Hamisi at the same time urged the Kwale County government, just as they've been constructing ECD centers, to also do the same with the madrasas.
Lau kama kaunti pia itaweza kusimama kujenga sehemu kama hizi, pia itasaidia pakubwa, kwa sababu watoto ni wale wale ambao kwamba wako katika kaunti hii ambao wanakwenda katika upande huu, na wakienda upande huu pia ni watoto wa kaunti ile ile. Kwa hiyo ikiwa watajenga upande huu na wajenge na upande huu, watakuwa wamewasaidia mahala pakubwa sana.
They urged all Muslims to embrace peace as the country moves closer to the August 8th general elections.
Tunashukuru hafla yetu imefana vizuri. Wakenya wenzangu, nawaomba wakati huu wa uchaguzi, kwa hivyo tuwe na ustaarabu, tupige uchaguzi vizuri na tuwe na amani. Kenya ni yetu, uchaguzi ni wa viongozi ambao watatuongoza sisi. Kwa hivyo naomba tuwe na amani na tufanye uchaguzi wetu kwa amani.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.